Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, wala asihusike, asihusike. Yeah. Nimekuridhia, nimekufurahia, nakupenda, njoo, sikwachi, njoo. Nakuahidi sintakupenda wewe, tufurahie maisha ya mimi nasema mashaka ondoa, penzi, nakupenda wewe, niwe nawe mpenzi we, njoo kwangu, mimi na wewe njoo tu stay baby, hey, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Mpenzi, mimi ni wako, kila nilicho nacho ni chako.
Wewe ndo ngao maishani mwangu, utabaki kuwa wangu.
Subira yavuta heri, nilikutaraji kweli, nimekupata kweli, nitalienzi penzi lako.
Sisi binadamu tumeumbiwa upendo, penzi langu ni la kweli, lina mwisho. Naomba nipende, tusiachane milele.
Oh, nakuahidi sintokuboa, tufurahie maisha ya ndoa, hofu mashaka kwangu ondoa, ondoa. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane. Niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane.
Njoo tu stay, baby,
Ah, niwe nawe mpenzi we, mimi na wewe njoo tu stay, tupendane, tusiachane, ikiwezekana tushikamane.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Hata kama beba ndege, hata kama endesha guta, hata kama ni kilema, hata kama ni kipofu, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama tembeza mboga, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako. Nyumbani mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane. Huyo ni chaguo lako mama, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu. Huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako. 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 Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo, ukimlinda kwa maombi, ukimlinda kwa maombi. Kila siku muombe, kila siku mubariki, nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo. Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni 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 chaguo lako, chaguo lako. Sikia ya walimwengu, wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya, ya walimwengu yatawachafua. Mwiteni Yesu atawale, mwiteni Mungu atawale. Oh, huyo chaguo lako, Chaguo lako, huyo chaguo lako.
Nafsi yangu usimame nawe ujipambe mavazi yako mazuri, kisha twende hekaluni nikathibitishe kwamba mimi nakupenda. Mpendo nafsi yangu, usimame nawe ujipambe mavazi yako mazuri, kisha twende hekaluni nikathibitishe kwamba mimi nakupenda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, azimisho hili la Ekaristi Takatifu saa hii linatutaka sisi tuunganike na Bwana Emmanuel na Bi Nancy kumwomba Mwenyezi Mungu awape baraka na waweze kweli kuishi si wawili tena kama mtu mmoja, wakitawaliwa na mapendo. Kazi yetu ni kuwaombea, na kazi yetu ni kuwaweka altareni, na kazi yetu kuona Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake. Tuombe radhi kwa makosa tuliyotenda. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, Fikishe kwenye uzima wa milele. Mungu uliyetaka muungano wa ndoa kwa fumbo tukufu, umeonyesha katika agano la ndoa fumbo lililo kati ya Kristo na kanisa. Tunaomba uwajalie hawa watumishi wako Emmanuel na Nancy, ili hayo waliopokea kwa imani wayatimize kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Nao watakuwa mwili mmoja. Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 24. Bwana Mungu alisema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa msituni.
Lakini hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu uliotwaliwa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Kama sina upendo hainifaidi kitu. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya 31 hadi sura ya 13 aya ya 8. Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristu. Yesu anaalikwa kwenye harusi huko Kana ya Galilaya. Lazima tujue kwanza wenzetu waliadhimishaje harusi, na sisi leo tunaadhimishaje harusi. Jambo la kwanza, sheria ya Kiyahudi ilithamini sana harusi, ndoa, na walihimiza watu wafunge ndoa. La pili, ndoa ilifanyika Jumatano. Ilikuwa siku rasmi ya ndoa, Jumatano. Na baada ya ndoa watu waliwasindikiza wanaharusi nyumbani kwao, na sherehe za ndoa zilidumu siku 6, na mlango wao katika makazi yao ulitakiwa uwe wazi. Maana yake wanaanza kipindi kipya, lakini sasa kipindi cha wema ambao utadumu kinaanza. Na hivi kufungua mlango, manake walialikwa watu wote, na waliacha mlango wazi kwa wiki nzima, na aliwepo kama mgeni, na hilo lilifanya ndoa iwe na sura nyingine, maana umemwalika mgeni ambaye ni mtu mkubwa, tena rabi, mwalimu. Kwa hiyo Mama Maria na yeye aliwepo, na huyu Mama Maria anagundua kwamba kuna tatizo katika ndoa ile, divai yao haitoshi. Na ndipo alipomwendea Bwana wetu Yesu Kristo akasema, Bwana wewe, divai hawana divai. Yesu hajibu mara, lakini anamwelekeza kwamba lakini shauri hili saizi, mbona mimi muda wangu wa kufanya vitu bado? Lakini anakwenda anawaambia watumishi wajaze yale mabalasi. Mabalasi ni mitungi mirefu ya Kiyahudi ambayo inatumika wakati wa kutawaza maji. Kwa hiyo akaambia wajaze yale mabalasi maji, na wakajaza. Walipoonja yale maji, divai safi, divai mzuri. Kwa nini Yesu anamkubalia Mama Maria abadili yale maji kuwa divai? Na kwa nini Mama Maria anaenda kwa Yesu anamwambia, Bwana, hawana divai?
Mjue kwamba, au mmeshajua sijui, kwamba ilikuwa ni aibu kubwa kwa ndoa ya Kiyahudi kama inakosekana kinywaji, na kule ni divai. Ilikuwa ni aibu kubwa, fedheha kubwa kama divai hakuna. Sisi hatuwezi kuelewa jinsi divai kwa nchi za wenzetu ilivyo na thamani, lakini hatuwezi tukaelewa jinsi divai inavyopamba harusi. Lengo la divai kuwepo, na hapa nakanusha, si ulevi. Lengo la divai kuwepo katika harusi ni kuleta furaha. Bwana wetu Yesu Kristo tunaona analeta furaha katika ndoa, lakini Bwana wetu Yesu Kristo analeta furaha katika makazi ya watu wa ndoa. Bwana wetu Yesu Kristo analeta raha na furaha katika familia hii ya Galilaya. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo analeta furaha kwa wote ambao wanathamini na wanaona umuhimu wa ndoa. Na siku hii ya leo, na tukifuata maneno ya Yesu hapa katika Injili, tunaona furaha ya kweli katika kila familia inaletwa na Yesu Kristo. Na leo katika katekisimu tunasema sakramenti ya ndoa ni alama ya Bwana wetu Yesu Kristo inayompa neema yule anayoingia katika ndoa. Lakini tungeongeza leo kwamba na kumpa tena furaha. Alipo Yesu kuna furaha, katika ndoa kuna furaha, na furaha inazidi zaidi kama Yesu Kristo anawepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, Bwana Emmanuel na Nancy, Yesu yupo kati yenu. Na kama Yesu yupo kati yenu, muonje furaha. Kama muone furaha mimi sijui, lakini natumaini kama mnaona furaha. Nancy, huoni furaha kweli sasa hivi? Mbona unacheka? Mnaona furaha. Kwa hiyo uwepo wa Yesu Kristo kati yenu unaleta furaha. Na sakramenti yoyote ile ambayo Kristo ameiweka inaleta furaha. Na ndio maana kanisa leo linaomba kila mtu anaingia katika sakramenti afanye tafakari naone furaha ya Yesu Kristo. Lakini furaha kubwa zaidi ni ile furaha ya Injili. Anayefunga ndoa anapata furaha ya Injili. Katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anahimiza ndoa. Katika ubatizo tunaona kuna furaha ya Injili. Katika kila sakramenti kuna furaha. Kwa hiyo jambo la kwanza, tena sio tu la mwisho, ambalo linamaliza katika tukio la leo, ni furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Yesu yupo, maana yake utakatifu upo. Kama Yesu yupo, maana yake yale yote mema ambayo Kristo anayataka yapo. Na ndio maana katika sakramenti ya ndoa tunahimiza kwamba wale wanaojiongea sakramenti ya ndoa wanapata neema ambazo Bwana wetu Yesu Kristo anazihimiza, wanapata baraka ambazo Bwana wetu Yesu Kristo wanazihimiza. Manake ni tofauti na mtu anayekaa katika uchumba. Hapa Yesu Kristo yupo, katika uchumba Yesu hayupo. Hapa Yesu Kristo yupo kiasi kwamba hata mkipata bahati ya kuwazaa watoto wanasema mengi kuhusu ndoa yenu, lakini ni bahati pia ya Mungu. Wale walio katika uchumba, mkizaa watoto mkasome Hekima 4:3, muongeze Hekima 4:6. Mulio katika uchumba mkizaa watoto, Biblia inawaita wanaharamu. Sio mimi, Biblia. Someni 4:3, 4:6. Tena Biblia inasemaje? Siku ya hukumu watoto watawashtaki wazazi. Maana watasema sio sisi, baba na mama. Maana yake nini? Maana yake nyinyi mlio katika uchumba na wale walio katika ndoa kuna tofauti kubwa, huwezi kuwaweka pamoja.
Wanatengana kama mafuta na maji. Hilo la kwanza. Uwepo wa Kristo na katika uchumba kuto uwepo Kristo kunatofautisha makundi haya yote mawili. Lakini mimi leo ningependa niongee zaidi na nyinyi kwa sababu nyinyi ni wasomi. Ndoa ya wasomi ni tofauti na ndoa ya mtu mwingine. Nyinyi mmesoma, na kwa sababu mmesoma, naamini mtanielewa. Jambo la kwanza, kama nyinyi ni wasomi, mjue kwamba elimu dunia inawasaidia zaidi kumjua Mungu. Mwenye elimu amebahatika zaidi kujua Mungu anataka nini. Ni tofauti na mtu ambaye hajasoma kabisa. Kwa hiyo huo ndio msingi wa kwanza, kwamba kwa kusoma nyinyi mmejaliwa na Mungu hekima. Kwa kusoma nyinyi mmejaliwa na Mungu akili. Akili inaleta hofu ya Mungu. Umeshasoma, una uwezo wa kumtambua Mungu. Umeshasoma, unaweza kumtambua Kristo. Lakini sasa mapato yake unakuwa na hofu ya Mungu. Na kwa sababu mnafunga ndoa, mimi naamini kwa sababu mmesoma, nyinyi mtakuwa na hofu ya Mungu, na ile hofu ya Mungu itawaelekeza kuanzia leo kwamba hiki tunachofanya sasa ni kitu kitakatifu kinachoheshimika. Kwa sababu mmesoma wote wawili, ni hatari kwamba kila mara hamtakuwa na umoja katika yote mnayoamua, kwa sababu kila mmoja anasema mbona mimi nilisoma hiki, huyu ananiambia hiki, mbona mimi kwanza asinihangaishe, mimi napata mshahara, huyu anapata mshahara, mimi nafanya kazi, huyu anapata kazi. Hii ni ugonjwa ambao wale waliosoma wanapata mara nyingi. Mimi nimesoma na wenzangu wakaacha njia hii, wameoa. Wananielekeza mara nyingi, kasema ni father, tunapata shida kumuoa mwanamke aliyesoma, ni matatizo makali. Sababu yeye ukimwambia hivi sema hii hapana, ukimwambia hivi hii hapana, ukimwambia hivi. Sasa nyinyi mnatusaidiaje? Wewe Nancy, wewe umesoma, mimi najua. Lakini utii ni kitu cha muhimu. Usiseme kwamba bwana mimi nimesoma hii bwana. Lakini sasa utii nao unaendana na mapendo. Lakini mapendo nayo yanaendana na kujitoa. Ikikosekana mapendo na kujitoa, hakuna utii. Kwa hiyo haya ni matatizo ya watu waliosoma. Mimi leo narekebisha kwamba maisha yenu yaendane na utii, mapendo, kujitoa. Vitu hivi vitatu mkivitoa, mtapata matatizo, matatizo, matatizo. Na mimi leo nawaambieni, leo ni Jumamosi, mtapata matatizo. Utii, useme kwamba bwana unaniambia nini? Tafakari. Lakini utii ule unatokana na mapendo. Na ile mapendo kila mmoja ni kwa sababu anajitoa. Na nyinyi ili muweze kuendelea kuwa hivyo, lazima kila mmoja ajitoe. Sasa inawezekana wewe Nancy wajitoa, wewe Emmanuel unajitoa. Tatizo jamaa, ndugu walio pembeni. Hawa jamani wanaharibu sana ndoa msipowafikiria. Wanaweza kuwa leo wapo, wanaweza wasiwepo. Lakini mnapofunga ndoa ni nyinyi ndio mnaofunga ndoa, sio ndugu. Na ndoa nyingi zinaharibika sana kwa sababu ya jamaa. Wewe wa kumsikiliza ni Nancy, Nancy wa kumsikiliza ni Emmanuel. Sio kuwasikiliza ndugu wengine ni matatizo. Na wale walio katika ndoa ni hivi kwamba kama wewe msikilizi mkeo au msikilizi mumeo, lakini unamsikiliza mtu wa nje, ni matatizo. Amueni nyinyi wenyewe, mnaweza mkashirikisha jamaa, na jamaa mnapowashirikisha waambieni, sisi, mimi na Nancy tumeona kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini wewe unamzunguka Nancy, unaongea kwa siri. Nancy anakuzunguka wewe, anaongea kwa Singida kwa siri. Matatizo. Hilo la kwanza. La pili, mnaishi katika kipindi cha globalization, utandawazi. Mnaishi kipindi kibaya sana.
Na mutake msitake, mtavutwa na utandawazi. Lakini utandawazi huu sio wote mbaya, utandawazi ni mzuri. Lakini mambo mengi leo ya utandawazi, hasa dini, ukaona kwamba umesoma, ukaona kwamba unajitosheleza, ukaona kwamba kila kitu una shida, hapo ndio shida. Muache vishawishi vyote vinavyowafanya muwe wa binafsi. Badala yake muwe flexible, muwe watu ambao munamsikiliza Kristo, na Kristo mujue kwamba anataka nini kuhusu kwenu, anataka nini kutoka kwenu. Leo wapo watu mimi wamenijia kwangu, wamekuja na katika matatizo ni kwamba bwana, wewe mimi mke wangu tunashindwa hata kuongea, yeye muda wote yupo kwenye mitandao ya jamii. Utaona kama ni mzaha, lakini it's true kwamba muda mwingi anapoteza hata watoto, hata bwana. Inawezekana hata ikawa wewe Emmanuel unazama katika mitandao, huyu anakuhitaji, watoto wanakuhitaji. Lakini kwa nini zamani haikutoka hivi? Ni kwa sababu utandawazi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nyinyi leo inabidi muyachuje kabla ya kuyafanya, kwa sababu globalization, utandawazi leo ni mkali sana kiasi kwamba unamaliza nguvu zako na hata vyo pengine hujali. Hilo mlijali sana siku ya leo. Lakini kuna kitu kingine na experience. Marafiki zangu wengi wake zao wanaumwa, lakini kwa sababu nani? Kina baba. Wewe unaweza kumfanya huyu akawa na neurosis na frustration, huyo Nancy. Sasa hivi uamini, lakini mtindo wa maisha tutakaoishi anaweza akawa frustrated na akawa neurotic, huyo Nancy. Nimeona mimi wengi niliosoma nao shuleni wakaacha njia hii, wameoa wake zao leo wako Muhimbili, wengine Dodoma, lakini nini? Neurosis na frustration. Na wanaangaliwa kuna na daktari, hawajaona ugonjwa, maanake wanauma magonjwa sio na bakteria. Hiyo angalieni sana, hiyo angalieni sana. Na kwa nini? Kwa sababu mmesoma, kila mmoja ana msemo wake, Nancy ana msemo wake, Emmanuel msemo wake. Na leo usione leo ni raha tupe, ukikohoa anaitika tu be, kumbe wewe hujamwita. Lakini baada ya muda, wiki tatu, wiki mbili, ndio mambo haya yanaanza. Huyu kwa sababu hakupati wewe, na wewe kwa sababu una sababu zake za kusoma. Huyu anaumwa magonjwa ambayo hayana bakteria. Neurosis una bakteria gani? Frustration ina bakteria gani? Magonjwa haya yapo na mimi nimeyaona, na mimi mwenyewe nimekwenda kwa hospitali. Kuna rafiki yangu mmoja aliniita kwenda kumsaidia kuuguza. Jamani, angalieni. Lakini kuna jambo jingine. Leo nyinyi muko hapa na tulishawaambieni kabla ya ndoa, ungameni, mtapokea Ekaristi Takatifu. Ndio dawa zenu, dawa ambayo inamponya mtu hata rohoni ni sakramenti ya kitubio, na dawa ambayo inakupa faraja ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mimi nawaambieni katika maisha yenu nimeshawahi kushughulika na kesi za watu wa ndoa. Ukiwauliza sasa, mimi nataka niwaulizeni jambo moja tu. Lini mmeshiriki sakramenti ya kitubio na lini mmekwenda kwenye Ekaristi? Baadaye wananyamaza, wanasema hapana. Kumbe sakramenti ya Ekaristi ni chakula cha roho. Sakramenti ya kitubio ndio inayowasaidieni nyinyi, na pengine maisha yenu yatakwenda, kwa sababu muda wote mkikosa mnamuomba Mungu radhi, na Mungu anakupa neema.
Yenu na akili ya wengi najua.
Ni fedha na uwezo. Nijenge nyumba nzuri, nijenge gari, nipate sijui nini, na kanisa linawatazameni. Ndugu zanguni, hatukatazi fedha, hatukatazi uwezo, lakini nyinyi wenyewe muwe watu ambao mmetambua kwamba tumeumbwa na Kristu, tumeumbwa na Mungu, tumepata bahati hizi bahati ambazo tumepewa na Kristu, tumepewa na Mungu, tupeleke sehemu fulani makanisani.
Na ndio maana nimesema hapa, kanisa kuanzia sasa na kuendelea linawatazameni. Na ndio maana hata zaka kanisa limeweka kiwango kwamba nyinyi mtakuwa mtoe 10%. Sasa matatizo, kuna watu kama nyinyi na wanajua hilo, wanakwepa, wanakimbia, hawatoi zaka.
Katika sadaka yako.
Utajiuliza, kwani haya uliyopata wewe ulijalia usingizi? Mungu alikuumba, amekujalia. Lakini sasa wewe kama shukrani, siku zote, dominika zote, mjalie Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nasisitiza ndoa yenu iwe ndoa ya sala, na ikiwa ya sala, nyumba yenu itakuwa nyumba ya sala. Yule alisoma sana Mzee Nyerere. Mzee Nyerere mimi nampenda sana, ni kitabu kizuri, lakini Biblia ni neno la Mungu. Lile neno la Mungu ndio litawasaidia nyinyi pale nyumbani. Neno lile la Mungu ndio kinga ya familia. Kuna mwandishi mmoja anasema familia iwe na tabernakulo ya neno. Tabernakulo ni chombo kama kile pale kuna ekaristi takatifu, lakini anasema familia iwe ni tabernakulo ya neno, muwe na neno la Mungu. Hili neno ndio litakalowakuza nyinyi. Watu wanaweza kuwasifu kwa sababu umevaa suti, wanaweza kukusifu kwa sababu umevaa shela, lakini wawasifu kwa sababu mna utu, kwa sababu mna wema, kwa sababu mna unyenyekevu, kwa sababu mna upole, kwa sababu mna uchaji. Kwa sababu gani? Mnashiriki katika jumuiya ndogo ndogo. Leo nyinyi tayari wateja wangu. Najua Emmanuel na Nancy wale wateja wangu, kwa sababu najua kwenye jumuiya nitakwenda, najua kanisani nitawaona, najua ikibidi kwenye sadaka nitawaona, najua zaka mtatoa, kwa sababu ni Wakristo mliokamilika. Sasa hivi mnachotakiwa nini? Kumwomba Mwenyezi Mungu ili muendelee katika maisha yenu, ili muwe viungo bora vya kanisa. Na ndio maana nisipowaona kanisani nitakuuliza, kwani leo Emmanuel ilikuwaje? Nancy nitakuuliza bwana, usishangae leo Nancy ilikuwaje? Kwa sababu gani? Mimi nawahesabu kuwa viungo bora vya kanisa. Na mimi leo naongea kwa ufahari kwa sababu wewe nimekufahamu, huyo nimemfahamu, na ndio maana najaribu kuwapeni yale yote ambayo nilionayo ili maisha yenu ya ndoa yawe mazuri, yawe na Yesu Kristo, na mwishoni twende wote kwa Baba, kwa sababu hili ndio lengo letu. Lengo letu sisi ni Mungu. Namna nyingine, yani kama unaishi tu duniani bila lengo ina maana, lakini Mungu ametuweka hapa duniani ili lengo letu lifikie kikomo. Kwa hiyo jamani, ningeomba kwamba tumwige Nyerere katika usomi. Naongea katika usomi kwamba ingawa alikuwa na mambo mengi, alikuwa rais, lakini alikuwa he was so humble, alikuwa mnyenyekevu mno. Kitu kinachofanana hicho ni choice of priorities. Nyinyi leo utake usitake, lazima mchague marafiki. Marafiki wanasema sana katika ndoa. We Nancy, kama ulikuwa na mashosti, sio unaita mashosti, chagua. We bwana, kama ulikuwa unakaa kwenye vijio, vichague. Huyo Nancy atakwambia saa 1 leo uko hapa. Uwe saa 1 uwe hapa. Usimulize kwa nini. Ni maisha ambayo mmeyachagua. Vijiwe, vijiwe stop. Mashosti stop. Kwa sababu gani? Mashosti, vijiwe ndio vitakavyoharibu wewe ndoa yako. Ndio maana anasema choice of priorities. Chagueni mambo ya maana katika maisha yenu, mambo ambayo yenyewe yatawajenga, mambo ambayo nyinyi katika maisha yenu yatawakuzeni, mambo ambayo nyinyi yataendeleza familia. Ndio maana kuna rafiki mbaya, kuna rafiki mzuri, kuna mtu anakushauri vizuri, kuna mtu tena pengine Nancy atakwambia alo, mimi usitake wewe rafiki yangu, msikilize. Na wewe unaweza kusema ase yule pale na asifike tena nyumbani, na wewe sikilize huyo bwana, kwa sababu lengo lenu nini? Kujenga familia bora.
Kujenga familia nzuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo ni siku yenu, kwa sababu Yesu hayupo tu Kana, Yesu yupo kati yenu. Hamumuoni, lakini kwa macho ya imani Yesu anatawala kati yenu. Na hivi katika maisha yenu, ukitaka kujua umekwenda njia gani, ujiulize jioni, jiulize jioni, katika mawazo, katika maneno, katika matendo, aliwepo Yesu leo? Katika ndoa yangu Yesu huyo aliwepo? Unaweza ukamfukuza leo, Yesu anajiweka na atoki. Hata kama ukificha atoki. Yesu yupo, lakini wewe mwenyewe ujiulize, sasa leo Yesu ni leo nimemfukuza, naweza kuwa katika mawazo yako, nimemfukuza katika maneno au nimemfukuza katika matendo, na Yesu atawepo. Ikikuuma manake dhamiri, ikikuuma, yani Yesu ameniona wakati namsema mke wangu, yani Yesu ameniona anafanya hiki, yani Yesu ameniona, dhamiri kaungana. Na ndio maana ya confession ni sakramenti tunasema ya amani, ni sakramenti ya upatanisho, lakini sakramenti ya uhuru inakufanya uwe huru. Ndugu zangu, tuna mengi sana ya kusema, basi moja ofisini siku yoyote nitawafundisheni. Kinachotakiwa ni hiki kwamba muwe wafuasi wa Yesu popote pale, kwa yeyote yule na kwa namna yoyote. Ukitimiza hayo yote, mtatekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nisiache hapa hapa kwamba Yesu amesema hubirini Injili kwa kila kiumbe. Yaani wanake kwa ubatizo wenu, kwa kipaimara chenu, na nyinyi mmeambiwa mhubiri. Manake nini? Tendeni wema. Tenda wema kwa kila mtu. Tenda wema kwa yeyote yule. Tena bila kusema huyu nani, kabila gani, ametoka wapi, kaskazini au kusini, Muhaya, Mchaga, Makonde au nani sijui. Tendeni wema. Huu ndio wito ambao anaotupa Yesu, kwamba na nyinyi kama watu wa ndoa, kwanza nyinyi wenyewe mtendeane wema, jamaa, marafiki, kwa Wakristo wenzenu, kwa watu wote, mtaishi kwa amani. Na mimi natamani muishi kwa furaha, kwa sababu sasa hivi mnaye Yesu Kristo. Tumuombe huyu Yesu ambaye yupo kati yenu awajalie mema haya yote, na ndoa ionekane ni kitu cha amani, kitu kizuri, isionekane kama ni mzigo. Mtapata matatizo, ndio msalaba. Nendeni kwa watu wanaohusika. Watu wa kwanza hao walio nyuma yenu. Kama umechagua kwa sababu sio mshikaji wangu, sio nini, shauri yenu, lakini hao ndio wanaotakiwa wasaidie nyinyi. Hao ndio wasaidie nyinyi. Msimamizi maana yake awe karibu. Yaani ndio unamwambia huyo, sio wewe Nancy, huyu bwana amekasirika, unakimbia Singida, unaenda kumwambia mama, mama mimi bwana yule kule. Haitakiwi. Kanisa lina sheria zake. Watu wa kwanza ni hao wasimamizi wa ndoa. Kwa hiyo kadiri ya sheria ya kanisa, wasimamizi wa ndoa wana jukumu kubwa sana. Yaani hao lazima muwe nao karibu. Vijana wanasema muwe nao beleti. Yaani hao ni watu wa karibu kabisa, wasimamizi wa ndoa. Na nawaambieni nyinyi, ili katika maisha yenu inapotokea chochote mseme, Father alituambia. Kristo. Tunaendelea na nataka na uone bwana, usijifunike funike shehe. Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa, mimi hapa, na mbele ya watu waliopo hapa. Kristu ambaye yupo kati yenu anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawanemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, Waaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Emmanuel na Nancy, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Emmanuel, unampokea Nancy awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Nancy, unampokea Emmanuel awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Amina.
Sasa utasema maneno nitakayosema mimi. Utasema alafu nawe utarudia. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Walikuwa wanaonyesheni pete ili msiwaguse tena. Ndugu zangu, tuombe hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Tupige magoti. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana kanisa lake. E Bwana, wamweke Mungu mahali pa kwanza, wasali pamoja na waombeane kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila na mazoezi zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maishani yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Misa inaendelea wakati wa matoleo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu ya kazi hiyo, utujalie pia kuitimiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umefunga maagano ya ndoa kwa nira bora ya mapatano na kwa kifungo thabiti cha imani, ili kizazi safi cha ndoa takatifu kilete watoto wengi wa ufalme wako. Ee Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, ili kama vile kuzaliwa kwa mwili kumejaza dunia, kuzaliwa kwa Roho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo nasi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakuletea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Na askofu wetu Titus Mdoe na askofu mstaafu Gabriel Mola na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosef mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, kama mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku. Ndugu zangu, tumsihi Bwana amshushie baraka neema yake huyu mama aliyeolewa na ndugu yetu katika Kristo. Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima, ukaumba mtu kwa mfano wake, akampa huyo mwanamke awe msaidizi wake, asitengane naye, ili wasiwe tena wawili, ni mmoja. Umefundisha kuwa uliopenda kuyaunganisha si halali kama kuyatenganisha. Umtazame kwa wema huyu mama mtumishi wako aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba umjalie baraka yako, neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima. Wafuate wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, apate heshima ipasayo, apende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili watie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe na wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto na wajukuu wao, na baada ya kufikia uzima wa wateule na ufalme wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana Yesu Kristo, unayewaambia mitume wako, amani nawaambieni na amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ewe.